Asante, habari za saizi. Cha kwanza sisi kama Dodoma Jiji tumejipanga vizuri kucheza na Yanga. Tunajua Yanga ni timu nzuri, pia ni timu kubwa, lakini Yanga ni mabingwa watetezi. Sisi kama Dodoma maandalizi yetu yako vizuri kuelekea katika mchezo wetu wa Yanga kesho. Tunajua tutakutana na mechi ngumu kutokana na aina mpira ambao Yanga wanacheza, ikiwa nyumbani, ikiwa ugenini, lakini sisi kama sisi tumejipanga vizuri kukaribiana na Yanga. Sisi kwetu Dodoma Jiji pointi tatu ni muhimu sana kwetu kwa sababu hatupo katika nafasi nzuri katika msimamo. Kwa hiyo tukipata pointi tatu tunajua tutapiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tuna imani tutapata pointi tatu, lakini pia tunacheza nyumbani tukiwa na mashabiki wetu wengi. Tunajua Yanga wana mashabiki wengi Singida, lakini sisi tuko nyumbani. Tunajivunia kuwa nyumbani na tuna imani tutaleta mchezo mzuri, tutakuwa na mchezo mzuri. Wao pia wasitarajie kukutana na mechi nyepesi. Kwetu sisi hii mechi ina umuhimu mkubwa sana. Cha kwanza, tunajua Yanga ni timu ambayo inacheza vizuri ikiwa nyumbani, inacheza vizuri hata pia ikiwa ugenini. Kwa hiyo sisi kama sisi tumeangalia Yanga ubora wao, tunajua ubora wa Yanga uko sehemu gani, lakini pia tunajua mapungufu ya Yanga yako sehemu gani. Kwa hiyo mimi na imani tutatumia mapungufu yao madogo walikopo nayo kuhakikisha sisi tunapata pointi tatu katika mchezo wa kesho. Asante. Majeruhi mmoja Abubakar Ngalema ni majeruhi ya muda mrefu, lakini kwa ripoti ya daktari inaonyesha anaendelea vizuri. Kwa hiyo tayari ameshaanza mazoezi mepesi mepesi, lakini kesho hatakuwa sehemu ya mchezo.
Mbwana Hamisi Kibacha, captain wa Dodoma Jiji FC. Kama ulivyozungumza, kumekuwa hakuna mwendelezo mzuri kwenye timu yetu na ndio sababu ambayo inatufanya mpaka leo hii tuko nafasi ambayo sio nzuri. Lakini kama umeangalia mechi tatu au nne zilizopita, tumekuwa na mwendelezo mzuri na tumeweza kucheza mechi nyingi away, lakini tumepata matokeo. Lakini tukizungumzia mchezo wa kesho, ni mchezo ambao unakuwa na pressure nje ya uwanja. Lakini ndani ya uwanja sisi kama wachezaji tumejipanga kukabiliana na Yanga, na isitoshe ni mchezo muhimu kwa upande wetu, kwa maana kwamba tunatakiwa tupate pointi tatu ili tutoke katika pressure ambayo ipo, tuende katika nafasi nzuri zaidi. Tunapeana hamasa kubwa, na kama nilivyozungumza hapa, nilivyotoka kuzungumza kwamba ukiangalia mechi tulizocheza mbili au tatu za nyuma ni tofauti na mwanzo ambao tulianza ligi. Sasa hivi tumekuwa na improvement kila mechi ambazo tunakwenda kucheza. Tunakuwa na mabadiliko makubwa hata ya kiuchezaji. Kwa hiyo na imani mwalimu aliyokuwepo ana kitu kikubwa ambacho ametujenga, na sisi kama wachezaji kuna mabadiliko makubwa hata ya uchezaji. Kwa hiyo naamini kabisa tunapoendelea kwenda tunaenda kufanya vizuri na tutatoka kwenye pressure, kwa sababu ligi bado ni mbichi.
Pengine katika nafasi ambayo mpo sio nafasi njema sana katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Yeah. Ndio.
Na uwanja wa Jamhuri, uwanja wenu wa nyumbani hamjautumia kwa muda, inaweza ikawa ni sababu ambayo inapelekea nyie kutopata matokeo mazuri katika viwanja mbalimbali ambavyo mnavitumia.
Of course ni kitu ambacho kama timu tunapata athari kidogo, lakini sisi haijalishi ni Jamhuri, haijalishi tuko Singida, kote tunaona ni viwanja ambavyo sisi tunaweza kuonesha performance yetu na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo mimi binafsi kama nahodha, sisi tuna jukumu la kuweza kufanya vizuri katika kila sehemu ambayo tutakuwa tunakwenda kucheza. Yes.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.